I'm talking about? Na moto wa Roho, mtu ambaye anaitwa minister, mtu ambaye anaitwa Mkristo, unafaa kuwa na hii moto ndani yako. Unafaa usikie moto inachemka, unaungua ndani yako. Na wakati inapoungua ama inapochomeka ndani yako, hapo ndipo utaanza kukua na kiu na mambo ya Mungu. Am I talking to somebody? Hapo ndipo utaanza kukua na kiu kwa vitu za Mungu. Hapo ndipo utakuwa unaanza kusumbuka na mambo ya Mungu. Lakini the ministers that we have today ni wale hawana moto ndani yao. Ni wale hawana moto ya roho ndani yao. As long as you have the fire of the Spirit in you, you will be burning. Utakuwa unakuwa na kiu kila wakati. Utakuwa unasikia kuomba kila wakati. Utakuwa unasikia ukuange kwa kanisa kila wakati. Utakuwa unasikia ufanye kitu ambacho Mungu anaweza akafurahia kila wakati, because there is a fire of the Holy Spirit inside of you. Am I talking to somebody? And I decree and I declare, as a minister today, I release that fire in your spirit. I release that fire in your spirit. And from today, that fire will burn in you. Itaanza kuchomeka ndani yako. And when we talk about the fire of the Spirit, the fire of the Holy Spirit is powerful. Is represents God's presence. The fire of the Spirit represents God's presence. Another thing, it's purifying power. The fire of the Spirit, it is purifying power and the zeal. It gives you a zeal to do the work of God. The fire of the Spirit give you a zeal. It purifies. It purifies. It represents the presence of God. Uwepo wa Bwana. Kama unasemanga hujawahi hisi uwepo, unasikianga pastor akisema naisikia uwepo wa Mungu kwa nyumba. Naona anzanga kujiuliza kama minister, sasa uwepo mtu anasikianga wapi? Omba sana hii moto iwake ndani yako. Bwana asifiwe. When this fire will burn in you, anytime utakuwa unahisi tu uwepo wa Mungu. Anytime utasikia tu nguvu za Mungu ziko area, because the fire is burning in you. Hiyo moto ndiyo nguvu ya Mungu. Hiyo moto ndiyo presence ya Mungu. Hiyo moto ndiyo zeal ile ambayo Mungu anawekanga kwa mwanadamu ili afanye kile ambacho kinafaa. Na mimi nakutangazia kama minister, may you receive it this morning in the name of Jesus. Mimi nakutangazia kama minister, may you receive it in the mighty name of Jesus. May you receive that zeal in you. May you receive that power in you. May you receive the presence of God. Anywhere you will step, you will see the presence. Anywhere you will go, you will see the presence. I decree and I declare, and may the Lord do it for you this morning. May the Lord empower you. May you be baptized with that spirit in the mighty name of Jesus. Ujazwe na hiyo moto. Hiyo moto ikuwe ndani yako. Ndio mahali popote utakapoenda, chochote utakachofanya, unafanya kile ambacho kinafaa. Am I talking to somebody? You do what is necessary. You know, we have ministers today, wale ambao wako tu ni kwa sababu wengine wako tu katikati ya watu, wako tu katikati ya wengine, wako tu katikati ya wengine, uko tu katikati ya wengine, uko tu hapo. You don't know what even you are doing, what you are doing. You don't know even what is happening. You are just there. Those are the ministers that we have today. Ni wale ambao lazima utawasukuma ya kwamba simkuje tuombe. Ni wale ambao utawasukuma, sikuje sasa tupange viti ya kanisa. Si sasa simuende sasa muoshe kanisa. Sasa simuende sasa muombe. Simuende mfanye. Hao ndio minister wenye tuko nao, wale wa kusukuma. They don't have the fire of the Spirit in them. They don't have the fire of the Spirit. They don't have the fire of the Spirit. And this fire of the Spirit, you will find it when you become a prayerful person. You find it in you.
When you become a prayerful person, not a lazy. I'm not talking about those people that are lazy. I'm not talking about those ministers that are lazy. I'm talking about you that you desire. Unatamaningi kuona Mungu. Unatamani Mungu afanye jambo moja kwa maisha yako. Sasa wakati unapotamani, hapo ndipo na unaombea sana na unakuwa kwa maombi sana, hapo ndipo hiyo moto itashuka ndani yako. Na hiyo moto ikishuka ndiyo itakupatia zeal ya kufanya zaidi. Na mimi nakutangazia kama uko tayari, may you receive it in the name of Jesus. If you are ready this morning as a minister, may you receive the fire of the Spirit. May you receive the fire of the Spirit. May you receive the fire of the Spirit. May you receive the fire of the Spirit in the mighty name of Jesus. As a minister, you must, not that you please, you must have this. Hii ni lazima. Na kama hautakuwa nayo, it means wewe kama mshirika wa kawaida. You must have it. You must have it. It is a must. As long as you want to be a minister, Lena, it's a must you have this fire in you. Ndio hata wakati kama utakaa mahali hivi, utakuwa unasumbuka na mambo ya Mungu. Ukienda hivi mambo yako nasikia. Mimi sometimes when I do a lot of things, nikifanya vitu mingi zenye zinanihusu sana, nasikianga nahukumika. Nasikianga tu naanza kujiuliza maswali. Na mbona nimefanya zangu sana? Hebu sasa nitafute ya Mungu nifanye. Naanza kuhukumika. Lakini ukipata minister mwenye atafanya yake, alale asikie amehukumika. Amke asubuhi, awatch asikie amehukumika. Apige ushene asikie amehukumika. Aende akae simame kando ya baa, tingize kichwa hivi asikie amehukumika. Aende adanganye asikie amehukumika. Pastor ampigia muuliza, unakuja ibada? Aseme ninakuja, alafu akosekane, akose tena kukuja, asikii kuhukumika. Huyo ndio sasa kiongozi. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni mtu ambaye hana hiyo moto ya kiroho ndani yake. He does not have the fire of the Spirit in him. Hana ndani yake. Na ndio maana yuko tu kwa mambo yake, lakini mambo ya Mungu amepuuza. Ule mtu ambaye moto inawaka ndani yake, moto ya roho iko ndani yake, hawezi akapuuza mambo ya Mungu. Am I talking to somebody? Hawezi akapuuza mambo ya Mungu. And I decree and I declare from today, hauta ignore. You will not ignore the things of God. You will not ignore the things of God, because the fire is burning in you. The fire is burning in you. You can't ignore the things of God. You can't ignore. Sometimes ikifika ni mambo ya Mungu, unaweka title chini. Ikifika ni mambo ya Mungu, unaweka papers za masomo chini. Ikifika ni mambo ya Mungu, unaweka uhandsome na beautiful na whatever takataka yote unaweka chini. You focus to your God. Na wakati utafocus kwake, hapo ndipo hiyo moto itaingia ndani yako. Na wakati itaingia, itaanza kubadilisha maisha yako, itaanza kuweka vitu upya kwa anga yako, itaanza kufungua milango ingine upya. Ni kwa sababu gani? Moto imeingia. Moto imeingia. Moto wa roho imeingia ndani. Moto wa roho imeshuka ndani yako. Na ndio maana Yesu akajua akasema ya kwamba hawa watu sitawatuma ama sitatembea nao kabla moto ijaingia ndani yao. Lazima kwanza ni make sure wamepokea hii kitu. Wakiipata ndio kama nitawaambia twende tuombe, wataenda kuomba. Nikiwaambia endeni mhubiri, wataenda kuhubiri. Nikiwaambia endeni mfanye hii, wataenda kufanya hivyo. Na Yesu akatambua, ndio maana akawatafuta kisha akawaita na akakaa nao na akawafunza, akawafunza kuomba, akawafunza ibada. Na kisha hao watu, maandiko nasema they received the fire. They received the fire. Wakapokea moto. They received the fire. Maandiko nasema mahali walikuwa wamekaa, moto ikakuja as earthquake, ikakuja kama ardhi, nini inaitwaje? Earthquake ikatingiza the place.
And every one of them received the fire. I decree and I declare, may you receive the fire. I say, may you receive the fire. I say, may you receive the fire. In the mighty name of Jesus, may you be able to receive the fire of the Spirit. In the name of Jesus. It is transforming work, the fire of the Spirit. It signifies the transforming work of the Holy Spirit inside of believer. Ndani ya Mkristo, inside of a believer, it transforms the man. It transforms the person. It is the transforming work of the Holy Spirit inside believer, burning away sin and igniting passion for faith and doing the work of God. Inachochea imani ya Mkristo. Inafanya nini? The fire of the Spirit inachochea imani ya Mkristo. Ikishachochea imani yako, inainuka, unainuka kwa Mungu, mambo yako inakuwa sawa kwa Jehova, na inaosha dhambi yako yote, inatoa makosa ndani yako, kisha unaanza kutembea kwa njia ambayo inafaa. Unaanza kutembea kwa njia inafaa. Ni kwa sababu hiyo moto imekuja ikachoma choma uchafu, ikachoma choma takataka, ikatoa zote. Sasa ukabaki mtu msafi, mtu mtakatifu, ikaongeza imani yako kwa Mungu. That's what the fire can do in your life. And what you want to understand, what you need to understand about the fire. Number one, baptism of the Holy Spirit and power. The Bible says in the book of Matthew chapter 3 verse 11, baptism of the Holy Spirit and the power. The Bible says, indeed baptize you with water. Indeed baptize you with water unto repentance. But he that cometh after me is mightier than I, whose shoes I am not worthy to bear. He shall baptize you with the Holy Ghost and with fire. Huyu ni John the Baptist anaongea. The John the Baptist anasema ya kwamba mimi sasa nitawabatiza na maji, lakini ule ambaye anayekuja, mimi hata I'm not worthy kufungua kamba ya miguu yake, kufungua kamba ya viatu yake. Yeye anapokuja, mimi nimekubatiza na maji, lakini yeye anapokuja hatakubatiza na moto wa Roho Mtakatifu. Ikiingia ita transform your life. Ikiingia ndani yako, it will wash away your sins. The fire of the Spirit. Rudisha hapo. The fire of the Spirit. The fire of the Spirit. Inasema namna gani? Tafadhali concentrate. Fanya kitu unaelewa, wacha kufanya kitu uelewi. Kama ni moja, weka moja. Wacha kubadilisha badilisha, wewe si chameleon. Indeed baptize you with water and to repentance. I baptize you with water to repent. Na ndio maana nasikianga nikiwaambia kwamba lazima ufanye nini? Uokoke mara tatu. Ukiri, alafu ukuwe baptized with water. After that, repent. But he that cometh after me is mightier. He shall baptize you with the Holy Ghost and with fire. He shall do what? He shall do what? Baptize you with the Holy Ghost and with fire. Next verse inasema namna gani? So this is the fire that a minister need. Hii ndio moto ambayo unahitaji, na ndio itakuchochea, itakusaidia kufanya kazi ya Mungu. Hii moto itakusaidia kufanya kazi ya Mungu. Hauwezi ukafanya kazi bila hii moto. You cannot do this work, the work of God, without the fire of the Spirit. You need it in you. Na ndio maana unasikianga leo hii Wakristo wana complain. Oh, pastor anatusumbua na maombi ya 1 hour. Pastor anatusumbua na maibada za kila siku. Oh, mi kazi ni ngumu, mi na backslide, mi naachana Ukristo, mi nafuata njia ingine. Ni kwa sababu hiyo moto haiko ndani yake. Am I talking to somebody?
Lakini wakati moto iko ndani yako, you will keep on moving. You will keep on moving. When men are fainting, you will not faint. When men are falling, you will not fall, because the fire will keep on burning in you. Hata kama utaanguka leo, hiyo moto itakuchochea uamke tena. Hello? Itafanya nini? Itakuchochea uamke tena. Nasema, whose fan is in his hand, and he will truly purge his floor and gather his wheat into the garner, but he will burn up the chaff with and quench up all fire. Atachoma kila kitu na moto wake. I decree, lift up your hands, lift up your right hand and decree and declare. I pray for you, may you receive that fire in the name of Jesus. I pray for you, may you receive that fire. I pray for you, may you receive that fire in the mighty name of Jesus. The fire of the Spirit. It represents empowering, purifying, and passionate presence of the Holy Spirit and the life of a believer. The fire of the Spirit. So nimekwambia number one, it is the baptism of the Holy Spirit and the power. Fire represents the empowering work of a believer. Acts 2 chapter 3, the Bible says what? Acts 2 chapter 3. The Bible says, and there appeared unto them cloven tongues like as of fire. It appears to them. Ikawatokelezea. Tongues. Wakaanza kuongea lugha kama ya moto. And there appeared unto them cloven tongues like as fire. And it sat upon each of them. Ikakaa ndani yao. Those apostles. Hiyo moto ikashuka, ikakaa ndani yao. It sat upon each of them. The fire of the Holy Spirit. So when the fire will come, the fire will sit on you. It will help you to do the things of God. It will help you to do the work of God. The fire of the Spirit. Am I talking to somebody? The fire of what? The fire of the Spirit will help you to do the work. And verse 4, the Bible says what? Verse 4. And they were all filled with the Holy Ghost. They were all filled with the Holy Ghost and began to speak with other tongues as the Spirit gave them utterance. As a minister, you need the fire of the Holy Spirit. Am I talking to somebody this morning? Am I talking to somebody this morning? I pray for you, may you receive the fire. I pray for you, may you receive the fire. I pray for you, may you receive the fire. In the mighty name of Jesus Christ. Give me your mind. Unahitaji moto. Unahitaji nini? Wa Roho Mtakatifu. Unahitaji moto. Na nimekuambia kile kitafanya upate hii moto ni wakati unafuatilizia ibada zako. Unafuata ibada. Unafuata ibada. Nilikuwa nasikia pastor mmoja anasema ya kwamba mali aligrow kwa baba yake wa kiroho. Aligrow kwa baba yake wa kiroho. Pastor wake alikuwa na ibada from Monday to Sunday. Na ibada ilikuwa Monday asubuhi, Monday jioni. Tuesday asubuhi, Tuesday jioni. Wednesday asubuhi, Wednesday jioni. Thursday asubuhi, Thursday jioni. Friday asubuhi, Friday kesha. Saturday asubuhi, Saturday jioni. Sunday ibada tatu. Na anasema hakuna hata moja aliwahi kosa ibada zote. Alikuwa anapatikana hapo. Na siku alikosa ni siku yenye alitumwa mahali na the same father. But what we have today, ni nini tuko nayo leo? Wale wenye tuko nao ni wakina nani? Ni wenye usinisumbue.
Usinisumbue, usinisumbue, usinisumbue. Ni watu wenye hawataki kusumbuli, matajiri, masonko. Wanatembea tu wakigwanyire na najua mtu umekuwa tajiri mpaka ukikuna tumbo yako na jikuna hivi. Mpaka hata hutaki kuja kuomba. You don't want to pray. You don't want to pray. Ibada sasa sisi tuko tuna only Tuesday, Wednesday mchana, tena Friday usiku. Yenye hata ikuzuili kufanya anything. Maybe unaweza sema ya Wednesday ni mchana nilikuwa kazi, tunaweza understand. But Tuesday ni ile umetoka kazi. Am I talking to somebody? Ni ile umetoka kazi. Friday sasa nani ako kazi usiku? Wewe unataka tu ulale ungorote krrr, the whole night. Na ufanye shughuli yako usiku yote. Ni kwa sababu gani? Hiyo moto haiko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati hiyo moto itaingia ndani yako, hautakubali kulala kwa nyumba. Na kwa madhabahu kuna watu wanaomba, na kwa kanisa kuna watu wanafanya ibada. Hautakubali kukaa kwa ushene na kuna service inaendelea, because the fire itself itakuchochea kuambia wewe umechelewa. Wewe umechelewa. The reason why mimi nalalanga Saturday kwa kanisani ni kwa sababu sijawahi taka mistake ya kujikuta nimeamka late. Sasa nianze mbio. Ati nitoke hivi mbio, sitaki hiyo pressure, mimi huwa sitaki. Mimi bado kijana mdogo, sitaki mimi sitaki pressure. Sasa wacha tu mimi nikae hapa nilalange tu church. Ile siku nitasikia mwili ilichoka nikaenda sana, nitaamka tu immediately na nimeanza kufanya ibada. Lakini niambie sasa distance, uanze kusumbuana na watu kwa barabara ukikuja huku. Bwana Yesu asifiwe. Inamaanisha gani? The fire iko ndani yako. Fire iko ndani yako. Na mimi nataka ukuwe Mkristo ambaye unaenda mbali, si ati Mkristo mwenye ashafika destination. Wewe usikuwa umeshafika destination. Am I talking to somebody? Na ninataka nakwambia kila siku as a minister, nataka ukuwe tofauti ya wale wenye watakuja saa 5, saa 6. Nataka ukuwe tofauti. Nataka ukuwe mwanajeshi. Wakati nikisema tu malaika wameshuka hapa, you are the, pia wewe una act kama malaika mwingine. Bwana asifiwe. Una act kama malaika mwingine wa uzubai. Sasa shida ni ya kwamba vile ule mwenye alikuja saa 5 amezubaa hivi, hata wewe umezubaa hivi. Sasa kuwatofautisha ni ngumu. Ule amezubaa kwa kona hivi, pia wewe umezubaa hivi. Sasa kutofautisha minister na mtu wa kawaida ni ngumu. Am I talking to somebody? A minister ni mtu ambaye akili yake inasumbuka, ina rotate in the house 24/7. Unazunguka hivi, uko kiroho, uko kimwili. Kwanza hata wewe ufaangi kuomba kama umefunga macho hivi. Wewe omba kama unaangalia. Omba kama unaangalia hivi. Si ati unazama. Mwanajeshi uzamangi. Ati umezama, unazama nini? Wewe acha mimi nitakuzamisha. Na ukizama zama kama umefungua zama kama unaonanga mimi nazamanga nikifungua macho. Kwani nikuzama nisikie Mungu lazima nifunge macho? Nazamanga kama nimefungua. Bwana Yesu asifiwe. So kama mwanajeshi omba kama uko hivi. Lakini sasa nyinyi mna sasa mpaka nataka mtu atoe hii. Kila mtu ameenda. Okay, si mbaya kuenda. Bwana Yesu asifiwe. Si mbaya kuzaa, lakini kama mwanajeshi, wewe ni mwanajeshi. Wewe ni mwanajeshi. Hata kama hiyo moto ikiingia ndani yako, itakuwa inakufunza tu vile utakuwa unafanya, una manuva vitu zako. So akasema they saw what seemed to be tongues of fire that separated and come to rest on each of them. Hiyo moto ikakuja ikakaa pamoja na hao. And they were all filled with the Holy Ghost and began to speak with other tongues. I decree and I declare as a minister, as long as the fire is in you, may you speak in other tongues. May you be able to speak in other tongues. In the mighty name of Jesus, may you be able to speak in other tongues by the power of the Holy Ghost. By the power of the Holy Ghost, may the fire of God help you.
Hiyo moto ikusaidie. Unahitaji hiyo moto ikusaidie. Another thing about the fire of the Holy Spirit, it purifies, purification and refinement. Purification. It purifies. It purifies. It purifies, purification and refinement. It refines. Refinement, purification and refinement. The fire of the Holy Spirit. Malachi chapter 3 and verse number 2. The Holy Spirit cleans our heart and removing sin and modeling us into the character of Christ. The fire of the Spirit. Ikiingia ndani yako, it will model you into the character of Christ. The fire of the Holy Spirit. The Bible says, but who may abide the day of his coming? Who may abide the day of his coming? And who shall stand when he appeareth? Who will stand? For he is like a refiner fire. He is like a refiner's fire and like fuller soap. So the fire of the Holy Spirit is a refiner, is a refinement. He refines believers. He models you to act like a Christ, to adapt that behavior of Christ. You will adapt it because of the fire ile yenye imeshuka ndani yako. So wakati inapofika, wakati atakuja, you will be able to stand because the same fire that he is moving with, the same fire iko ndani yako. And I decree and I declare, may that fire locate you. May that fire locate you. May that fire wash you in the mighty name of Jesus. Because the Bible says it's like a soap that wash men. It does what? It purifies. It wash men. Inakuosha. Mi leo hii kama uko na kiu, natangaza uoshwe kwa jina la Yesu. Mi nasema kama uko na kiu, natangaza uoshwe in the name of Jesus. Uchafu yote iko ndani yako yenye inakuzuilia kufanya kazi ya Mungu, ninatangaza ioshwe yote in the mighty name of Jesus. Let every spirit, let every power that is stopping you to serve God, I release the fire of the Holy Spirit. I release the fire of the Holy Spirit in the mighty name of Jesus. The fire of the Spirit iingie ioshe kila kitu. The fire of the Spirit iingie ndani yako, ikufanyie kila kitu in the mighty name of Jesus. Am I talking to somebody? Give me Isaiah chapter 6 verse 6. Isaiah chapter 6 verse 6. The fire of the Spirit is a refiner. The Bible says, then flew one of the seraphims unto me, having live coal in his hand, which he had taken with the tongs from off the altar. Verse 7. And he laid it upon my mouth and said, Lo, this has touched their lips, and their iniquity is taken away, and their sin purged. Their sin purged. Niweke New Translation ama niweke kwa Kiswahili? Bwana asifiwe. He touched my lips with it and said, see, this coal has touched your lips. Now your guilt is removed and your sins are forgiven. Your guilt, when the fire will enter you and touch you, your guilt will be removed. Your guilt will be removed. And your sins are forgiven. Because of what? The fire of the Spirit. The fire of the Spirit. Na ndio maana there are people you should not even joke with them.
There are people today, don't even talk bad about them. Na ndio maana maandiko nasema never touch my anointed. Ni sawa amefanya mabaya, lakini hiyo ijasema umpige vita. Bwana Yesu asifiwe. Because as long as you can fight him, you are not fighting the man. You are fighting the fire of God inside of him. Hello? Unapigana ile moto ya Mungu ambaye iko ndani yake. Ni sawa amefanya kile amefanya, but you are not God, you are a man. Hello? Judgment unaachia Mungu, yeye mwenyewe anafanya kile atafanya. Na ndio maana unapata wewe sasa ulienda ukapiga ule mwingine vita, maisha yako imeharibika, yeye bado anaendelea na maisha. Yeye kwanza hata ndiye amejenga gorofa yenye imeenda mpaka gorofa 12. Wewe sasa ndio bado unazunguka kwa manyumba za watu, nisaidie kwa na 100. Nisaidie yako na 100 niende kazi. Huyu hapana, huyu ataenda kwa moto, ataenda kwa moto na maisha yake inaendelea. Am I talking to somebody? Maisha inaendelea, yako mwenye utaenda mbinguni imesimama. He will touch you and remove the guilt out. And all your sins are forgiven as long as the fire, it is inside of you. It will wash you and it will purify you. Am I talking to somebody? It will refine you. The fire of the Holy Spirit. Itafanya hiyo kazi yote. Another thing, it will give you the passion and the zeal. It will give you the passion and the zeal. The fire of the Spirit will give you the passion and the zeal. Utakuwa na passion ya kufanya kazi. Hautakuwa unazunguka tu unasumbuka. Hautakuwa unajikuta unafanya kile ambacho hakifai. Hautakuwa unajikuta unasukumwa unakumbushwa na kazi. Kwa nini ukumbushwe kazi yako? Let me tell you one thing. The day you decided to be kukua Mkristo, mtu ambaye ameokoka, ile siku uliamua kukua born again Christian, hiyo ndio siku uliingia kwa hiyo kazi, upende usipe. Hello, mnasikia hiyo? Umeingia fully. Sasa utakuwa unajajiwa na kwa ile ulifanya na kwa ile haukufanya. Unajua it is better ule mtu hajaokoka, lakini wewe mwenye umeokoka uko na vita kila siku. Ule mtu hajaokoka, Mungu anasema hajanijua, hajajua uzuri ya. Sasa utapata tu ye maisha yake inaendelea, wewe yako imesimama. Wewe ambao umeshajua na ukasema kuanzia leo Mungu mimi na wewe sitawahi kuacha. Sasa atakuwa na kuangalia saa, ulisema hutaniacha, what are you doing now? Ulisema unanipenda, what are you doing now? Sasa hapo ndipo unapata a lot of attacks zinakuja kwa maisha yako. Ni kwa sababu ulienda mahali hauna uwezo. Am I talking to somebody? So wakati unapookoka na ukaamua kufuata njia ambazo zinafaa na kisha ukiri na ukuwe baptized with water and then you receive the fire of the Spirit, you will stand. You will be a strong Christian. Utakuwa Mkristo ambaye ako na nguvu. Utakuwa Mkristo ambaye kuna mahali anaenda. Unaweza ukaongea watu wakakusikiza. Unaweza ukasema kitu watu wakasema na yenyewe akisema atafaa, kwa sababu umeokoka. Lakini wale viongozi tuko nao, we Asha, we mwimbaji, pasa saa 12 tutapatana to train, unakosekana. Fake. Wewe ni fake tu, wewe ni Mchina, wewe ni China, wewe si original. Wewe ni China tu. Na ndio sasa, alafu sasa to make it worse, ukuwe muongo alafu ukuwe mfupi. We kuisha. Better ukuwe muongo na wewe ni mre, tutasema wewe hata sio breed ya China, wewe ni ya Sudan. Lakini sasa ukuwe muongo alafu tena ukuwe mfupi, kuisha. Wewe ni fake. Wewe tu ni fake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hao ndio ministers wenye tuko nao leo.
Ni waongo na ni wafupi. Ni waongo na ni wafupi. Kesha hii lazima mpaka endi anatangaza kesha, lakini anakosekana Friday. Anatangaza ibada ya Tuesday, lakini anakosekana. Anatangaza lakini anakosekana. Si ati kwa sababu kuna mahali ameenda, hapana. Ni ati nilisahau. Mpaka unasikia anakuuliza na kesha inaanzanga saa ngapi? Nani wa hiyo kanisa? Yaani nasikia mshirika anakuuliza ibada inafaa ianze saa ngapi? Na anakuanga hapo, anakuanga every Sunday. Anakuuliza ibada inaanzanga saa ngapi? So inakuonyesha tu huyu mtu akuangi anakuletanga mwili kanisa muone. Na ile dressing code, style ya dress ya amevaa, vitu amefanya. Hiyo ndiyo analetanga kwa kanisa Sunday muone. Na vile amepaka hiyo kenye amepaka inaitwa aje? Rangi ya mdomo. Vile amepaka hiyo rangi ya mdomo na vile amepaka hii na vile umefunga nywele. Sasa unakuja unaambia Magi, Magi unaona leo vile nimefunga nywele? Unaona leo nimepoka. Magi na pia anasema, si unaona hata leo mimi nimetokelezea na Mosodos. Sasa mnakuleta mamosodos na hiyo yote kwa kanisa, lakini haujaleta roho yako. Am I talking to somebody? Haujaleta roho yako. Na ndio maana utasikia anauliza ibada inaanza saa ngapi? Maana yeye hakuleta roho yake, alileta mavazi na akili yake chafu kwa kanisa. Alileta mavazi. Alikuja kwa sababu pastor alimlazimisha kukuja. Maana pastor alipiga simu sana hiyo wiki akimwambia lazima kuja, anataka kukuona. Sasa akakuja tu kukuja. Alikuja kwa sababu rafiki yake alimwambia tu kindly once, kuja tu nitembelee. Sasa hakukuja kwa sababu anaenda kukutana na Mungu. Sasa mtu kama huyu unapata hata kwa Ukristo hayuko sawa. Na ndio maana unapata hata wakati watu wanaabudu yeye mikono ameweka hivi. Wakati watu wanaomba yeye ana scroll simu. Pastor anahubiri yeye ana reply messages kwa WhatsApp. Maana yeye amekuja kiyeye, hajakuja kwa sababu anahitaji Mungu. Hajaleta roho yake kwa Mungu. Am I talking to somebody? Hajaleta nini? Roho yake kwa Mungu. Sasa hiyo moto haiwezi ikaingia ndani yake. The fire cannot enter him or her. Haiwezi ikaingia. The fire will enter only them that are ready. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akawaambia mniongojee, nitawatumia msaidizi mwenye atakuwa anawasaidia. They waited, not murmuring. Wako wanaongojea wakipiga ushene. Si wako wanaongojea wakisema hey, unakumbuka ile siku tuliambiwa tuende tuombe pale? Unakumbuka vile Yesu alituongelesha vibaya? Hawakuanza kudiscuss Yesu. Hello? Hawakuanza kudiscuss Yesu. Hawakuanza kusema unakumbuka kwanza kwa ile milima mahali tulienda kuomba. Ukumbuki John? Unakumbuka mahali tulienda kuomba? Alafu yeye akaenda akaomba peke yake kando. Alafu imagine tumelala, mtu analala, alafu imagine anatuamsha. Kwani huyu jamaa anakuanga aje? Anatuharibia usingizi. Hata anatuambia ati at least mtu anafaa kuomba 1 hour. What is 1 hour? Hawakuanza kupiga hiyo ushene. Am I talking to somebody? Lakini wale wenye tuko nao leo uliona pastor, uliona. They never wasted that time talking about what Jesus did na ile yenye hakufanya. Hawakuongea hiyo. Matthew hakuanza kusema mi hata mali nilitolewa huko niliona kanisa amepiganisha mavitu. Mimi hata nikashangaa huyu ni mtu aina gani. Matthew hakutoa hiyo story. Am I talking to somebody? Hakutoa hiyo story. Peter hakuanza kusema ni imagine wakati alikuja mahali alikuwa anashika samaki. Imagine aliingia tu anatuambia ati can I use your boat? Alafu anaingia kwa melikebu yangu. Alafu ananiambia ni tall to deep nitashika. Nikaamua tu kuassume lakini nikamsikiza na imagine tulishika. Peter hakuanza hizo story. They waited and they began to pray. Bwana Yesu asifiwe. Walingojea wakiwa na kiu na wakaanza kuomba. Na vile walianza kuomba, maandiko inasema ya kwamba naye ikakuja roho ikakuja kama earthquake na ikawajaza, na kila mmoja akaanza kuongea na ndimi. Every one of them, they began to speak in other tongues. The reason why, the fire has entered them. And I pray for you, child of God, don't waste your time Talking about things that will not help you. Don't waste your time thinking about the things that cannot help you. Waste your time in prayer. And as long as you will waste your time in prayer, the fire of God will come. The fire of God will enter in you and will wash you, will transform your life, will purify you, and your life will never be the same again. Am I talking to somebody? That fire will come and release the passion and zeal in you. The passion and zeal. Na ndio maana unapatanga mtu anakukuta anakuambia, hey, kwani kulienda vipi? Kama kuna mwingine alikuja akaniambia, hey, pastor, kwani unafanyanga nini? Anasema, alikuwa anaongea kuhusu Jose, anasema, sasa huyu Jose mimi nakumbuka tu yeye vizuri, nikikunywa na yeye bangi, tukikunywa na yeye pombe, tunaenda mgoka, tunakula. Kwani imekuaje huyu mtu akachange tu once haraka huwa? Mimi nimeokoka kitambo. Imekuaje huyu mtu amefika ha? Ni kwa sababu gani? Moto haitambuangi ati ulianza lini. Bwana Yesu asifiwe. Kama unaweza itamani leo, inaweza ikashuka leo. Kama unaweza ukaitaka leo, inaweza ikashuka leo ndani yako. Na ikishuka leo ndani yako, itaosha makosa yote, itaosha mwili yako, itaosha mawazo yako, na kisha ianze kukufanya mtu mpya. Ni kwa sababu gani? Mahali Mungu ameingia hakuna mabaya itapatikana. I decree and I declare that is your portion in a new month. You are going to move with speed. In the month of June, you are going to move with speed because the fire is in you. You are going to move with speed no matter what is going to happen in the area. But I decree and I declare, you shall overcome, you shall win, you shall conquer in the mighty name of Jesus, because the fire is burning in you. Moto inawaka. Wacha nikuwe na wale watu najua, Lena ako, niko sawa, sina stress. Lena ako sawa, mambo iko sawa. Lakini sasa kuna watu nikiwanga nayo naanza anga kukuwa na stress. Itakuwaje, itaenda aje? Naanza kukuwa na stress. Naanza kuwa na stress. Itakuwaje? Kuwa mtu ambaye anaweza akategemewa. Hello? Mtu ambaye anaweza akafanyiwa nini? Akategemewa. Sio mtu akitoa idea na nani si anaweza fanya ati nani, achana na yeye. Because hauna hata hiyo morali. Na do you know nyinyi hapa mko nayo hiyo, si ati hamwezi, mnaweza. Si ati hamwezi, si ati hakuna kitu hamwezi, mnaweza yote kupitia Kristo anayekutia, anayekufanya nini? You can do all through Christ who strengthen you. So mnaweza. Ni roho mnakuanga nayo ya kupuuza. So mnapuuza hata kitu yenye unafaa kufanya. Unajua tu hii kiti imekaa kombo, so nafaa kuitengeneza, lakini unasema hapana, wacha ikae kae hapo, nitarudi baadaye. Unaachanga tu ati wacha ikae kae, nitarudi baadaye. Sasa unaongojea mpaka waambiwe ndio ufanye. Unaongojea mpaka waambiwe ndio ufanye. Alafu unaanza kusema, na pastor anakuanga mpeti. Pastor anakuanga mpeti. Kukua mpeti ndio kusema nini? Kukua mpeti ni kufanya nini? Anasumbuka na vitu ndogo ndogo. Nasumbukanga na vitu ndogo ndogo. Si sasa unasema hapana, na nasikianga mkiongea. Sinasikianga mkiongea. Ati pastor naye sasa hata kavumbi tu kadogo ati panguza. Kitu tu kidogo ati tengeneza. Sina wasikianga hadi roho yenu mkinungunika kwa maroho zenu. Bwana asifiwe. Kama mwingine jana nilimwambia, osha, ambia wale waoshe hapo. Sema siko sawa. Ati petty things. It is not about petty things. Am I talking to somebody? Ni moto iko ndani yangu inanisumbua. Angalia jirani yako mwambie ni moto.
Ni moto iko ndani, ni morali. Unaona first time a love, love ni love ama ni lava? Agi. First time love. Unaona unakuanga na moto kumpigia simu na kureply message. Yaani paka mnakuanga na message. Unaona wakati una date, unasikia tu simu imelia ting ting, ushaangalia, ume reply text. Lakini wacha sasa uolewe. Mtu atapiga uangalie kwanza. Uangalie, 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 alafu baadaye ulikuwa unasema baadaye. Bwana asifiwe. Hiyo moto iliisha. Lakini hebu ona ile siku ulikutana naye ya kwanza. Hebu kumbuka tu ile ya kwanza haki. Kumbuka tu ile ya kwanza. Hai, hai. Umekula? Sijakula lakini niko na stress yako. Ndio na think if I, hebu niambie nikule ndio nitakula. Alafu akamwambia eat please. I will eat please. Alafu pia una reply I will eat please. Ni moto ndio inakusumbua. Ambia jirani yako ni moto ya mape. So badala moto ya mapenzi ikusumbue. Mwingine alikuwa ananiambia ati ya kwamba kitambo alikuwa akikaa tu mahali hivi aniwaze. Anaanza tu kujililikulia tu mwenyewe. What happened? Ni moto ilikuwa inasumbua. Bwana asifiwe. Ni moto. Mimi natangaza sasa, toa hiyo moto ya mape. Moto ya nini? Weka kando. Weka moto ya Mungu ianze kukusumbua. Sumbuka na kazi ya Mungu. Sumbuka na mambo ya Mungu. Na utasimama kama Mkristo. Utasimama. Utasimama. Hautakuwa kama hao. Hautafanya vitu kama hao. We mambo yako itakuanga different kila wakati. Kwa sababu ya hiyo moto. Am I talking to somebody? So nimekuambia another thing, number 3, nimekuambia passion. It give you passion and zeal to serve God. It give you passion. Luke inasema 24 verse 32. Luke 24 verse 32. Luke 24. Luke 24. The Bible says, they said to each other, did our hearts burn within us as he talked with us on the road and explained the scriptures to us? They said each other, did our hearts burn with us as he talked with us? Wakati alikuwa anaongea, roho yetu ilikuwa inachomeka tu. Bwana asifiwe. Roho yetu ilikuwa inanyeuka tu, inachomeka, inachomeka. As he was explaining the scriptures to us. Let me tell you, if you are a born again Christian, if you are a real minister, wacha na fake, real minister of God. Wewe kama minister, wakati unahubiriwa na pastor wako, inafaa usumbuke sana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nakumbuka wakati nilikuwa tumerauka kwanza ibada za asubuhi. Mimi hata sikuwa naona pastor. Nilikuwa naangalianga mchungaji wangu hivi nashanga sasa hizi ni nini sasa naongea? Hizi ametoa wapi? Mpaka nilikuwa namwangalia na simalizi. Wewe shida yako naangalianga mtu nammaliza. Ndio maana unamwangalianga na unammali. Alikuwa anakuja hivi anaanza kuongea vitu hata sielewi. Mpaka sometimes saa zile na time wakati amecheka cheka amefurahia akiwa kwa ofisi namuuliza, hata saa zingine maybe namuendesha namuuliza, na saa zingine unaongeanga hizi vitu unatoanga wapi? Hizi vitu unaongeanga unatoanga wapi? Because unanichanganya. Bwana Yesu asifiwe. Unanichanganya. Na ndio maana hawa walikuwa wanasema ya kwamba they said to each other, did our hearts burn with us as he talked with us on the road and explained the scripture? Je, moyo wetu ilikuwa inachomeka? Tulikuwa hii kitu tulikuwa tunaisikia aje? Unalala. Hii kitu tulikuwa tunaisikia aje? Lakini sasa wewe mimi nakupatia neno. Saa hiyo ndio sasa unakumbuka maji vile ulimwaga. Unakumbuka Magina anaangalia text yenye ametumiwa vile ameambiwa you are the best. Anaangalia na smile tu, anakumbuka you are the best. Hiyo ndio anaangalia. Wengine bado wako kwengine. Ikusumbui. Bwana Yesu asifiwe. Inamaanisha moto haijaingia. Lakini wakati moto itaingia utaanza kusumbuka.
Am I talking to somebody? Ikifanya nini? Ikiingia utakuwa kama hawa. Anybody wakati ata explain scripture, atakuexplainia scripture, moto itakuwa inachomeka ndani yako. Utasikia tu, unasikia unayeyuka tu, unayeyuka tu. Unasikia tu buruke, unasikia tu ruke, unasikia tu chemke. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu the word of God imeingia na ndio inafanya uchemuke. Imeenda ikachochea ile moto ambaye iliingia ndani yako. Sasa inafanya tu unachemuka chemuka. Na ndio maana sometimes unasikianga wakati pastor anahubiri, unajisikianga tu umejiamsha, unasikianga tu umepiga kelele. It is the fire ndio inakuambia ufanye namna hiyo. Na leo hii natangaza pokea hiyo moto. Leo natangaza pokea hiyo moto. Paulo akawaambia nini in the book of Romans chapter 12 and verse number 1? Paul says, Paul urged them. Romans 12 and verse number 1. The Bible says what? Romans 12 and verse number 1. The Bible says, Paul urges believers. So, and so, dear brothers and sisters, I plead with you to give your bodies to God because of all he has done for you. Give your body to God because of all that he has done for you. Let them be a living and a holy sacrifice, the kind he will find acceptable. This is truly the way to worship him. Giving yourself fully to him as a living sacrifice. Giving yourself fully. But you are not giving yourself fully to God. You are giving yourself fully 50%. Bwana asifiwe. Leo mimi nataka leo kama mhuduma wa hii nyumba, wewe unajua there is something that you do in the house. Give yourself fully to God. Don't be like them. Don't behave like them. Go more serious than this. Try to be more serious than this. And you will see God in your life. Am I talking to somebody? You will see who? You will see who? Verse 2, the Bible says what? Give yourself. Don't copy the behavior and customs of this world. You should not copy them. As a minister, wacha kuangalia ati yo, ati mbona ule alichelewa na pastor au kiongea. Ati sasa wewe unachelewa ati nisiongee. Nitaongea because wewe sio kama ye. Wewe sio kama ye. Nitaongea Magi. Ati kwa nini? Kwa nini Magi wa Kayole aliingia saa 5 na pasi ataongeangi? Kwani mimi Magi, kwani unani? Hata wacha nitakuvuruta masikio wewe juu umechelewa. I will huesa omunua. Do you know omunua? I will huesa omunua. Nivurute mdomo yako hivi. Bwana Yesu asifiwe. Because I don't want you to copy them. Don't be like them. You are a different person. Bwana Yesu asifiwe. You are a minister. Behave differently. Na ndio maana Paulo anawaambia, don't copy the behavior and customs of this world, but let God transform you into a new person by changing the way you think. Then you will learn to know God's will for you, which is good and pleasing and perfect. Don't copy. Wewe ushaiona na behaving kama wewe. Naenda mahali nakaa napiga story. I cannot do that. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna siku utanipata ati nimekuja sasa ati niambie wacha niote jua, wacha nipige story na Lena. Nimeenda nikakaa pia mimi kwa hiyo form. Mahali wanakaanga sasa hapo nimekaa. Ati sasa tunaanza. Sasa Lena, niambie mambo kuko aje? Uliona vile sasa huyo jamaa anataka kuweka story za Ebola, camp ya Ebola huku. Wewe unaonaje hiyo mambo Lena? Hiyo mimi hata pasi mimi hiyo kitu sikatana na pasi Mungu anakubali hiyo kweli. Sasa tunaanza kuulizana maswali tumekaa kwa form. I cannot do that. Bwana Yesu asifiwe. I cannot do that. Tafia kwa. Ambia mtu hivi, tafia kwa. God forbid. Tafia kwa. I cannot do that. Don't copy the customs, the behaviors of this world.
But let God transform you into a new person. Imagine sasa watu wa dunia wanaenda kwa mkutano. Wanaenda kwa mkutano zao wa kupiga ushene. Hata we mtu wa Kristo, mtu ambaye ameokoka, you go the same, hizo same meetings pia we unaenda. Wanaenda kwa bash, wanakunywa mapombe, hata we unaenda kwa the same bashes, pia we unaenda. Hii ku spend time kwenda bash, si ukuje upige 1 hour magoti hapa uombe. Bash ya nini wewe umeokoka? Unaenda kufanya nini bash? Ati pastor ni bash ya beste, na hata hatukunywangi pombe kwa hiyo bash zetu. Tunaendanga tu na tunasherehekea, tunakula mchele na kisha tunarudi. Wewe mchele na mnarudi. Wewe acha wewe ukora wewe. Bash, nani ajui bash? Kwani mimi sijui bash? What is bash? Bwana Yesu asifiwe. So wacha kukaa kama hao watu wa dunia. Wacha kukaa kama hao. Anza kutembea differently. Anza kutembea differently. Don't copy the behaviors, customs of this world. But God transform you into a new person. I pray for you, may you be transformed. I pray for you, may you be transformed. In the mighty name of Jesus, I decree and I declare from today, transformation to locate you in Jesus' name. Lakini utakuwa transformed kama hautafuata. The last one is a consuming fire. The fire of the Spirit is the consuming fire. The fire of the Spirit is a consuming fire. Is a consuming fire. Hebrews 12:28. It draws believers into an awe-inspiring relationship with God. Inspiring relationship with God. It brings believers to an awe and an inspiring relationship with God. The Bible says, since we are receiving a kingdom that is unshakable. This is the kingdom that is unshakable. Since we are receiving a kingdom that is unshakable, let us be always thankful and please God by worshiping Him with holy fear and awe. With what? Holy fear and awe. As long as we have received this, the kingdom that cannot be shaken, let us be thankful. Let us always be thankful and worshiping Him with holy fear and awe. Next verse, the Bible says what? Verse 29. For our God is a what? A devouring fire. The God is a devouring fire. It helps us. Hiyo moto inatusaidia. Inatusaidia kumkaribia, kubuild relationship yetu na yeye. Am I talking to somebody? May the Lord do something in your life. May the Lord do something in your life as a believer. May the Lord do something in your life as a believer. In the mighty name of Jesus. And your life will never be the same again. As a minister, when you allow the fire of God to burn in you, you will be transformed. You will go far. No one will shake you. No one will bring you down, because this kingdom is unshakable. So you will be unshakable. I decree and I declare from today, you are unshakable. Hautaitingizwa, hautawahi angushwa, hautawahi ongelelewa mabaya, na hata kama wataongea, maneno yao itakuwa bure mbele yako kwa jina la Yesu Kristo, because you have the fire of God in you. You carry the presence of God. You carry the presence of God in you, so they cannot bring you down. Am I talking to somebody? Yes. As a minister unahitaji hiyo moto. Ndio at least ukienda mahali usiaibike. Ukienda mahali usiaibishwe aibishwe ovyo ovyo. Usiaibishwe aibishwe ovyo ovyo. You need the fire. You need the fire to help you to move. You need the fire to help you to do the things of God. Simama kwa miguu yako. Stand on your feet.